Masuala ya elimu sasa, ambapo Wizara ya Elimu imewaondolea hofu wazazi na wanafunzi wa gredi ya 9 kuhusu utayari wa kujiunga kwao na darasa hilo mwezi ujao. Kulingana na Waziri wa Elimu Julius Migos, tayari miundo msingi ya gredi ya 9 ikiwemo madarasa iko tayari kwa kiwango kikubwa.
Huku ukiwa umesalia chini ya mwezi mmoja kwa wanafunzi wa gredi ya 9 chini ya mfumo wa CBC kuingia darasani, kumekuwa na hofu kwamba huenda miundo misingi ya kutosha haitakuwa tayari. Hata hivyo, Wizara ya Elimu imewaondolea hofu wazazi na kusema kwamba tayari kiwango kikubwa cha miundo misingi yakiwemo madarasa yamekamilika.
The transition will take place, but whatever challenges that will come, we'll be prepared to handle them. The infrastructure, which is the main concern, would be able to give you the figures and to give you an indication on when we are likely to be able to complete that construction.
Katibu wa elimu ya msingi Belio Kipsang anasema tayari ujenzi wa madarasa 11,000 ya gredi ya 9 unaendelea kukamilika. Kulingana naye, serikali imetenga shilingi bilioni 11 za ujenzi huo, huku darasa moja likigharimu shilingi milioni 1.
Kwa hivyo nataka wahakikishie sisi wote kwamba kufika January tutakuwa tayari kwa watoto yetu wenye wataenda grade 9. Tutakuwa tumepeleka walimu retooling, tutakuwa tumeleta vitabu, tutakuwa tumejenga madarasa. Serikali imewaajiri walimu 20,000 mpya ili tusaidie kwa hii mambo ya grade 9.
In terms of the teachers, the retooling is taking place. The employment of 20,000 teachers is ongoing. We have the 46,000 teachers that have already been placed on permanent and pensionable. The books on the ratio of 1 to 1, the distribution is going on. The exercise is going to be completed by about the 15th of this month.
Kwenye taarifa kwa vyombo vya habari, Wizara ya Elimu imesema imemaliza maandalizi ya ruzuku kwa wanafunzi wa sekondari msingi kabla ya ufunguzi wa shule mwezi ujao.
And we'll be working to ensure that schools get capitation before they open so that there is no suffering of the teachers and of their teachers. We are working with Treasury to ensure that the figures that will be required for January are released just before the schools open.
Jopo la ofisi ya Rais la mageuzi ya elimu la mwaka 2023 lilipendekeza sekondari msingi zisalie katika shule za msingi. Hata hivyo, baadhi ya wadau wa elimu walikinzana na maoni hayo na kutaka gredi ya 9 iwekwe katika shule ya upili, kwani madarasa ya kidato cha kwanza yatakuwa wazi kuanzia mwaka ujao. Mary Mwoki, Runinga ya Citizen.